Lakini kuna mambo mengine tu ambayo ni ya kawaida ambayo jeshi letu la polisi mnatakiwa myaelewe kwamba Watanzania sio wajinga sana. Wanafahamu na wanajua kuanalyze mambo. Niwatolee mfano tu. Alipotekwa huyo Mohamed, tulipata story nyingi za maelezo. Wameteka wazungu, aina fulani ya wazungu. Lakini lilipokuja kumalizika lile swali, linaweka maswali mengi zaidi. Kwamba huyu aliyetekwa amekutwa Gymkhana usiku. Watu wanajiuliza, aliendaje pale? Lakini alipokutwa pale na bunduki zikaachwa pale, unajiuliza tu, huyu mtekaji amemleta hapa na ameamua kuondoka. Aliondoka bunduki akaziacha. Je, angekutana na watu wanaomtafuta njiani polisi? Wakajaribu kulichoma gari. Lakini baadaye tunamwona aliyetekwa wanakunywa chai na mambo sasa. Maelezo hayapo. Lakini baada ya siku chache tukaambiwa nyumba ya alimokuwa ametekwa ni hii hapa. Na aliyekuwa anawabeba wale watekaji ni huyu hapa. Watanzania tukakaa tunasubiri huyo sasa atakuwa ndio root cause wa kupelekwa mahakamani na kusikia kitakachotokea. Baadaye kimya. Kimya mpaka leo, miezi imepita. Sasa ile inatoa maswali mengi ambayo hayana majibu. Kesho yake wangemuona yuko mahakamani na angeweza akawataja. Lakini Watanzania walitaka kuona huyo mmiliki wa nyumba angalau akajibu. Nyumba yako mtu anaingia wanakaa siku ngapi bila hata kujua walioingia kwenye nyumba yako ni nani? Hakuna majibu. Haya, hata kama Watanzania watanyamaza, lakini mioyo yao haitakuwa clear. Sasa vitu kama hivi vinatoa dosari. Hizi dosari ndogo ndogo zinalichafua jeshi la polisi. Tumekaa Mwanza kule, siwezi nikaisemea sana, kesi iko mahakamani, lakini kuna ushahidi wa kutosha kwamba wale polisi walihusika kusindikiza hiyo dhahabu na wakahongwa hayo mabilioni ya fedha. Sasa inapofikia pale una jeshi la polisi ambalo lipo kwa ajili ya watu, maana yake panakuwa na dosari kubwa. Kwa hiyo niwaombe makamishna wapya na makamanda wengine wa jeshi la polisi, ni lazima tujenge image ya jeshi la polisi kama lilivyoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wale wachache wanaoichafua jeshi la polisi tujitahidi sana. Wakishindikana kuonyeka, basi hata tuwatoe jeshini. Usiogope IGP kuleta majina ya makamishna, madeputy commissioner, mainspekta wa nani ambao unataka tuwapunguze hata nyota zao. Wala usisite, kwa sababu tumezoea kutoa nyota, ifike mahali tuwe tunazitoa nyota zingine. Lakini pia IGP ni kuombe ambao wanashindwa kuperform wasiwe kila siku wanapelekwa makao makuu. Akishindwa kuperform kama ni RPC ameshindwa kufanya mahali fulani, Usimpeleke makao makuu, mpeleke akawe chini ya RPC mwingine. Wako ambao hawakuperform vizuri, nafahamu. Wa Shinyanga hakufanya kazi vizuri kwenye sakata la sukari ile zinapigwa nembo, nafahamu alichokuwa akifanya. Simiyu hakufanya vizuri. Aliyekuwa na akti Arusha naye hakufanya vizuri. Aliyekuwa na akti sasa hivi wa Mwanza ameponea ponea chupu chupu. Hawawezi watu wakaiba dhahabu wakaja mpaka kwenye kituo cha polisi, wewe umekwenda kujificha Ukerewe. Lakini kwa sababu ya performance yake, ngoja tumwangalie. Ndio maana nimesema mpeleke Arusha. Nazungumza haya ndugu zangu kwa uwazi, sitaki kuficha. Watu wasitegemee kupata vyeo kwa sababu ni senior. Utapata cheo kwa sababu ya utendaji wako. Na ndio maana makamishna waliokuwepo waliofanya kazi vizuri wapo tu, wakina Musa, wakina nani, DCI. Nafahamu wengine tumewapeleka tukawaangalie kwanza kule kwa wakimbizi, wakina Sato. Sato mimi namfahamu, nilikuwa naye JKT Makutopora, kombania moja Igokoi. Lakini hapa hakuna cha kukaza kombania moja au ndugu yako au nini, ni performance. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu bila kuwaficha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.